Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Eyo mwanafunzi wangu, nilisema kwamba pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha nitatoa somo zuri sana. Na somo hilo nitaambatanisha zawadi ya majini sita wa pesa, majini sita wa mafanikio ambao njia zao ni rahisi kuliko majini wote waliopita. Kwa hiyo katika majini hao leo siku nzuri kabisa tuanze kumchambua jini huyu ambaye anaitwa NAQUSH au NAQASH. Jini huyu ni mzuri sana sana, kama sifa zake hizi utazizingatia na kuzisikiliza na vile anavyotaka utafata. Tuanze kwamba kiumbe huyu sifa zake ni nyingi, lakini nimejaribu hapa kuzichambua kwa uchache ili mradi twende na muda. Sifa za jini huyu, kwanza anamheshimu sana mtu ambaye atakayemuita na kummiliki. Ukiwa umemmiliki kiumbe huyu basi atakuheshimu sana. Lakini pia jini huyu bwana anabagua sana, sio kwa kila mtu ambaye atakayemuita kumkalia riadha basi atammiliki tu huyu jini. Na kama ukihitaji kufahamu nini maana ya riadha, kwa hiyo rudi katika masomo yangu ya nyuma kabisa nilokufundisha, basi utafahamu. Lakini pia kupitia somo hili utajifunza jinsi gani ya kumdhihirisha kiumbe huyu. Sifa ya tatu, jini huyu anaweza kuja ama unaweza ukamweka kokote pale sehemu yoyote ambayo wewe utakayoipenda, lakini iwe sehemu hiyo ina asili ya joto. Kwa hiyo kama kukiwa na joto basi jini huyu anaweza akawasili kwa wepesi na akaja kwa muda huo huo utakayemuita, lakini pia anaweza akakaa muda mrefu sana. Lakini pia ana vichwa viwili, jini huyu ana vichwa viwili, cha kike, kichwa hiko cha kike juu kuna taji la malkia. Kwa hiyo pia kichwa cha pili ubavu wake wa kulia hivi ana taji la mfalme, kwa hiyo ana kichwa cha kiume, kwa hiyo ana tabia mbili, wa kike na wa kiume. Lakini pia jini huyu kazi zake anaweza kumfanya ama kufanyia mtu kazi yoyote ile ambayo yeye anayoitaka, lakini hususan kwenye masuala ya kumvuta mtu, kuvuta kitu, kuvuta watu, kuvuta pesa na kadhalika. Pia vile vile kwenye kupiga, kwenye kutibu sio sana. Lakini pia jini huyu bwana ana uwezo wa kuwasili muda wa dakika kadhaa, hata nusu saa saa ingine haijaisha, kiumbe wako atakuwa ameshawasili siku hiyo. Na ukiona kwamba jini wako hajawasili, basi jua kabisa wewe una kifungo katika mwili wako. Na njia nzuri ya kuifungua kifungo katika mwili wako, napendelea kukushauri mwanafunzi wangu uje utumie mafuta yangu ya ajabu ambayo nayauza kwa shilingi 50,000 chupa moja ambayo ndo dozi, au kama kipato cha mafuta ni kiko low sana, basi njoo ununue maji yangu ya Mukhairati. Ni maji yenye uwezo wa kufungua vifungo vyote vya kichawi, majini, mashaitani na kadhalika. Maji haya ya Mukhairati nimeyaandaa hususani kwa watu wanayetaka kuita majini sana sana. Maji haya chupa moja utaipata kwa shilingi 3,000. Mtu mmoja anapaswa kutumia chupa 5 tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa mtu ambaye anayetaka kuita majini. Kwa hiyo kama wewe umeita majini haujatumia njia yoyote ile, umeona tu kama hapa kwa Babu Bidabida na umetumia dawa zako binafsi na unahitaji kumuita jini, unaweza ukamuita, lakini ukiona hajakuja kwa muda wa lisali moja, unaweza kunyanyuka tu na ukaendelea na mambo mengine. Ujiandae siku nyingine kumuita tena. Sawa? Kwa hiyo jua una vifungo, bado vifungo vyako havijafunguka. Ya kuzingatia ukihitaji kuwa na jini huyu, kwanza usifanye utani, kwani jini huyu adhabu zake ni kifo tu, yaani wewe atakuua wewe vizuri sana. Lakini pia vile vile jini huyu hana umbile maalum, anaweza kuja katika tabia yoyote ile na umbile tofauti tofauti. Jini huyu bwana ni mpole sana, hivyo hata kuongea kwake ni kazi kwelikweli, yeye vitendo tu. Unajua, kwa hiyo pindi utakapomuita basi kuongea usimuone kama analinga. No, na jini huyu ana uwezo wa kuelewa lugha tofauti tofauti ni nyingi. Pindi utakapomuita wewe, basi hiyo lugha utakayoongea kama ni Kiswahili, basi na yeye atamwaga lugha hiyo, na kama ni Kiingereza, basi na yeye anaweza akamwaga katika lugha hiyo, na kama Kiarabu anaweza akamwaga lugha hiyo. Lakini pia jini huyu bwana hampendi mtu malaya, yani kigagula.
Yule sitaki nataka, kila mwanaume kwake poa tu. Kama mwanaume kila mwanamke kwake poa tu. Kwa hiyo jini huyu bwana ampendi mtu malaya, prostitute. Lakini pia jini huyu bwana ana mikono sita. Ana mikono sita na ana miguu miwili na ana mkia kama vile wa sungura au wa mbuzi, ana mkia mdogo mdogo sana. Lakini pia jini huyu anawapenda sana wanawake kuliko wanaume. Kwa hiyo sio kwamba we mwanaume hutoweza kumpata kiumbe huyu, no. Kiumbe huyu unaweza ukampata, lakini kipenzi chake, roho yake sana, anapenda sana mwanaume, anapenda sana mwanamke kuliko mwanamume. Jini huyu bwana NAQUSH, tabia yake ni kama tulivyoisikia. Kikubwa usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani hapa roundabout msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunapatikana hapo muda wote, lakini pia vile vile usisahau na usisite, nimefungua duka Dodoma. Namba za simu kama unavyoziona hizo hapo. Lakini pia vile vile usisahau nimefungua duka Kenya, Mombasa Shanzu, na wakazi wa Morogoro na Zanzibar mjiandae, duka nakuja kufungua hivi karibuni inshallah khair. Lakini pia usisahau kwamba jinsi ya kumuita jini huyu ni kama ifuatavyo. Inahitajika ununue kisu kipya chenye ncha kali, lakini kisu hiko kiwe chenye mpini wa mbao. Hili ni hitaji la kwanza kabisa la huyu jini. Lakini pia kitu cha pili, unahitajika ununue gozo au tumbaku au sigara, yale majani yake. Kwa hiyo utanunua sigara hata kama mbili au tatu na utazimenya, utatoa ile karatasi ya nje, unatakiwa upate ile mbegu zenyewe za ndani, na maana upate yale ule unga wenyewe, tumbaku lenyewe la ndani. Lakini pia unahitajika upate nguo au shuka jekundu jipya, ina maana upate nguo nyekundu mpya, full suit. Mfano labda umepata jeans nyekundu, lakini pia umepata fulana nyekundu. Lakini sisi asilimia wengi watu ambaye wanaita majini wanapenda kuvaa nguo nyepesi, mfano kama vile kanzu nyekundu, kwa hiyo au kwa mwanamke dila jekundu. Kwa hiyo pale anaweza akaita huyu kiumbe. Lakini pia sifa yake nyingine na maandalizi yake mengine, kinahitajika mwanga wako, yaani humo ndani kuwe na mwanga wa moto. Kwa hiyo unaweza ukawasha kijiko chako cha gesi hata kama spidi ndogo hivi, au jiko lako cha mkaa, kimoto kidogodogo, kusiwe tena moto mpaka kama una chumba kimoja watoto wengine washindwe kulala au mke ashindwe kulala, no, yani kimoto cha wastani tu, sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukawasha hivyo, au kizinga cha moto unaweza ukakiwasha. Na chumba chako hakikisha kiwe giza, yani kusiwe na mwanga wa aina yoyote isipokuwa hiyo, na kusiwe na noise. Nikisema noise ni makelele, kusiwe na makelele ya aina yoyote, hata feni wala nini. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine kabisa unahitajika kuchora cycle. Yaani cycle, nikisema cycle unachora pentagram ambayo duara pamoja na nyota kati, ambayo nyota hiyo isiwe na mishumaa wala kitu chochote kile. Usizungushie mishumaa wala nini. Na cycle hiyo inachorwa kwa kutumia unga wa sembe, yani unga wa mahindi au unga wa mchele au unga wa mtama, unga wa aina yoyote ile. Hata kama ukipata labda kichumvi cha mawe unaweza ukacholea duara yako. Hata kama ukipata labda nini, unga wa chaki, unga wa pemba, unaweza ukacholea saiko yako chini. Maana ya kuchora saiko yako si lazima sana, lakini kibinafsi kwa wewe mwanafunzi ambaye unaita jini, kwa hiyo unahitajika uwe ndani ya ulinzi. Ukiwa ndani ya ulinzi, hata kama kukitokea vurugu mechi aina yoyote, basi wewe huyo jini hataweza kukuzuru kama hauna kinga yoyote. Lakini kama unajiamini binafsi, kama mimi huwa sicholagi sana saiko. Lakini pia inahitajika upate begi jekundu au ndoo nyekundu au mtungi mpya mwekundu. Hivi vitu vyote viwe vipya. Kwa hiyo kama ukipata begi liwe jekundu jipya, ndoo iwe nyekundu mpya. Kwa hiyo kwenye ndoo unaweza ukatengeneza hata jaba, ukanunua jaba jekundu jipya, kwa sababu kadri utakavyoweka ndivyo utakavyopata zaidi. Lakini pia inahitajika upate vitambaa hata kama mita moja moja. Upate kitambaa chekundu na cheupe. Vitambaa hivyo unahitajika uvitie ndani ya begi lako au mtungi wako au ndoo yako kwa ndani. Utaanza kitambaa chekundu, utafata cheupe. Ukishavitandika vitambaa vyako na utamwaga unga. Huo unga utautia hata kama unga wa sembe, yani unga wa mahindi dona, hata kama unga ngano, chochote kile, lakini hata unga Wa mtama, ili mradi uwe unga, utautia humo ndani, hata kama ukiwa kilo, nusu kilo, robo, nusu, nusu na robo, whatever right. Lakini pia vile vile unahitajika wewe mtaalam kabisa kabisa, unahitajika uwe na mawe 21 meupe, vijimawe vidogo vidogo, hata changalawe uvipate 21. Vijimawe hivi ndio utakuwa unavichezea pindi utakapokuwa unasoma haya maneno yako. Haijalishi maneno haya yawe uwe Muislamu uwe Mkristo, kikubwa uyaclaim kama yalivyo yanavyotamkwa na kama mimi ninavyotamka, basi wewe uyaclaim, uyafanyie mazoezi hata kama kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo ukiweza kuyatamka wewe mwenyewe pasipo kusoma, basi ndio unahitajika ukae riadha ya kumuita huyu jini wako. Pia vile vile kinachohitajika uchole talasimu hizi mbili au utoe kopi talasimu hizi mbili, lakini iwe siku ya Jumatano saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Isipitilize muda hapo. Kwa hiyo kama maandalizi yako ni wiki ijayo, unaweza ukachola leo au ukatoa kopi leo talasimu zako. Lakini hapo sehemu nilipoandika Babu Bidabida, hilo jina alihitajiki liwepo, linahitajika liwepo jina lako na shida yako wewe unataka nini. Hususan kama ni wewe mwenyewe unaita umuitii mtu, basi unahitajika uweke shida. Kwamba bwana nakuita na kudhihirisha shida fulani fulani fulani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa baada ya hapo sasa uwe na madini yoyote yale. Na nikisema madini, hata kama yameharibika, yani yana ugonjwa madini, au upate hata zile pesa za zamani ni madini upate, hata kama ni silver upate, inahitajika uwe nayo hiyo. Kwa hiyo ukiwa nazo hayo madini ama hizo pesa za zamani, unahitajika pia unazichanganya na yale mawe yako 21. Hizi pesa hata kama zikiwa 5, umepata 2, umepata 3, umepata ngapi wewe tu. Kwa hiyo unakuwa unazichezea na yale mawe yako yanavolia vile cha cha cha, unajua. Kwa hiyo unayachezea. Kwa hiyo ukiwa unachezea, yule kiumbe wako anajua kabisa huko kuna utajiri na kuna sadaka. Kwa hiyo ndio anakuwa na fursa kubwa zaidi ya kufika haraka iwezekanavyo. Na mpaka hapo na imani nimeeleweka zaidi. Na kama sijaeleweka, basi naomba uirudie tena hii video. Nimeeleza kwa ustadi mzuri zaidi na kwa utulivu, ili mradi mwanafunzi wangu usiwe na papara. Video hii, somo hili kama hujalielewa lirudie tena, kwa sababu ndio maisha haya. Na usisahau kikubwa kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ewe mwanafunzi wangu, nakuomba sana mwanafunzi wangu, nimeanzisha YouTube channel nyingine mpya ambayo inaitwa Babu Bidabida namba 2 Online TV. Na kuomba unisapoti mwanafunzi wangu. Kama unavyonisapoti katika YouTube channel hii ya zamani, basi naomba katika hiyo YouTube channel mpya naomba uisapoti sana. Share kwa marafiki zako, kwenye magrupu yako, kwa majirani zako, uwashawishi na watu wengine ili waweze kuiangalia channel hiyo mpya, kwa sababu channel hii haina malipo. Kwa hiyo sifaidiki nayo chochote kile mwanafunzi wangu. Imefungiwa kwenye masuala ya AdSense, Google. Kwa hiyo ndo maana nimeshindwa kuifungua kwa sababu nili double click matangazo. Kwa hiyo hivyo yani ndo maana nimeamua hii niiache niende nyingine, ili mradi nipate matangazo kwa ajili ya kuiendesha YouTube channel hii.